Wakati unaungana na mwanangu Movich TZ, yeye yuko hapa baada ya kushuhudia dakika 90 nyingine za furaha kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Tangu amerejea kwenye uwanja huu ni mwendo wa alama tatu. Baada ya hapo wanatafuta pa kwenda kukaa pale kileleni mwa msimamo. Alishinda mechi iliyopita magoli 3-2 dhidi ya Azam FC. Leo wameshinda magoli 2-0 dhidi ya Singida Fountain Gate FC. Ilikuwa mechi ya namna gani kwao na pengine nini ambacho wanataraji kukiona baada ya hapa? Maana kinachofuata ni dabi ya Kariakoo.
Salamu zinafika, salamu zinafika.
Eh? Kumbe hizi zilikuwa salamu.
Taratibu, taratibu tunatafuta mtu wetu. Alafu na mimi nianze kabla hatujaenda kwenye maswali ya uchambuzi. Msimu huu kuna baadhi ya wachambuzi ambao viungo Yanga wakifanya vizuri wanakuja na takwimu za yule kiungo wao namba 17 yule. Yule ambaye mguu mmoja mrefu mwingine mfupi, yule ambaye hana spidi.
Imekuwa hiyo.
Bana we. Kwa hiyo mimi niwaambie hivi. Aziz Ki mshindani wake ni Pacome. Pacome mshindani wake ni Max. Max mshindani wake ni Aziz. Yaani wale watu watatu wenyewe kwa wenyewe.
Yaani mnashindana wenyewe kwa wenyewe.
Sasa kumfananisha na mtu ambaye anapata MVP Tanzania tu. Yule namba 17 yule Selenda Berkane kule. Piga dana dana tano, bu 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 bu, tusalimie jumbani.
Kwani kule sikubaliana kwamba matatizo ya kifamilia ndio alimuondoa?
Yapi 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 brother?
Kuna changamoto tu.
Tunamsajili Aziz ni MVP wa Ivory Coast. Pacome alikuwa ni MVP wa Ivory Coast. Max alikuwa MVP kwao huko Kongo. Wanakuja hapa. Kiungo bora unafanya vitu ambavyo viko bora sehemu tofauti tofauti. Wewe sio kiungo bora unakuwa hapa tu kwa Mkapa, mshikaji wangu. Wewe kiungo gani babu?
Bwana, mechi ya leo imetamatika baada ya mechi fulani hivi ambayo ilikuwa na ladha ya aina yake, ushindi wa magoli 2-0. Kwenu ninyi ni tafsiri ya namna gani mchezo huu?
Kwanza spirit ya timu kwa unaposhinda ina maana katika hali ya timu inakuwa inaongezeka sana kwenda kujiamini. Of course mechi inayokuja ni mechi ya dabi, mechi kubwa sana tarehe 5. Tushatoka dabi yetu ya Dar es Salaam, tuna dabi nyingine ya Kariakoo mtaa mmoja na wenzetu. Matokeo ya kucheza Jumatatu ndani ya siku tatu tena unacheza Ijumaa na tunapata matokeo chanya, ni faraja kuanzia kwenye benchi la ufundi, faraja kuanzia kwa wachezaji wenyewe, hata sisi mashabiki. Ina maana tuna pointi ambazo tushazipunguza. Hata mtani wetu tunapoenda kucheza naye atakuwa kuna mchezo mmoja ambao umeahirishwa, ina maana sisi tutakuwa tuko juu kwa kipolo. Kwa hiyo pale ndio inabidi tumalizane nao vizuri. Lakini so far Singida ni timu kubwa sana ambayo leo umeona japo wamepoteza kwa goli 2, lakini walifanya movement nzuri na hatari za kwenda kutafuta nafasi. Lakini ubora wa mabeki wetu, Bakari Nondo Mwamnyeto kiwango kinazidi kuwa bora, Jobu kiwango kinazidi kuwa bora, basi kimesaidia tumeondoka na ushindi, lakini pia tumeondoka na clean sheet.
Bado inaendelea kuonekana mechi rahisi sana, hata kama Singida wasajili kiasi gani, lakini bado inaendelea kutafsirika kama mechi rahisi wanapokutana na Yanga Afrika. Nini kiko hapa mnakinyie wenyewe kama mashabiki mnakitazama?
Of course ni ubora kikosi ambao tunao sisi, kwa sababu sio Singida tu, mbona Azam wanasajili lakini tunamkanda. Ukija kuangalia takwimu ya sisi na Simba tumemkanda mara nyingi Simba, lakini Simba pia ana kikosi kizuri. Kwa hiyo ni vile tu approach ya mwalimu ambapo unapoenda kukutana na timu kubwa kama Yanga, wachezaji wako wasipofanya kile ambacho wewe mwenyewe unatamani kingefanyika, mwisho wa siku panazaliwa makosa yanaenda kuzaliwa magoli. Kwa hiyo hata ukiangalia aina ya magoli ambayo tumewafunga ni magoli ambayo ni very professional kwa mtu kama Max. Angalia ile goli la pili anaenda na kevu, yani huwezi kumlaumu kwamba pale ingekuwaje. Kwa hiyo kuna vitu vingine ubora sometime unaenda yani unapocheza katika timu mbili ya mechi labda kwa mfano na timu mbili, ubora yani ule ubora unasababisha yani timu moja itaonekana iko vizuri sana, lakini hamna siri nyingine. Siri ni namna ambavyo Yanga wanasajili kuanzia benchi la ufundi, kwa maana kocha, wachezaji wao, namna ambavyo wanatumia nafasi zile. Basi hata sisi kuna miaka ambayo hatukuwa bora, hata tungekutana na Singida kama hii miaka 4 iliyopita pengine tusingepata matokeo. Tulikuwa tunafungwa na timu dhaifu sana ambazo zinatoka mikoani, kwa sababu hatukuwa na kikosi bora. Mtu kama Moringa, unafikiri hakuwa mzuri, alikuwa mzuri lakini si bora kama vile ambavyo brand ya Yanga ilivyokuwa inahitaji. Kwa hiyo kupatikana kwa wachezaji hawa ndio siri kubwa ya mafanikio ambayo tunazidi kwenda mbele.
Wakati unazungumzia aina ya wachezaji ambao waliwahi kupita katika kipindi Ambacho ninyi walikuwa wazuri lakini hawakuwa bora kulingana na brandi ya Yanga Afrika. Wakati kuna mchezaji kama Hafiz Konkoni, tafsiri zimekuwa tofauti, kila mtu ana maoni mseto kuhusiana na mchezaji yule. Leo amepata nafasi ya kucheza takriban robo tatu ya mchezo wenyewe husika. Wewe binafsi unamwonaje Hafiz?
Hafiz mchezaji mzuri sana na Hafiz amerahisisha sana magoli ya Max. Kwa watu wanaweza wasielewe, lakini ukiangalia kimbinu Hafiz alikuwa ana uwezo wa kuwatoa wale mabeki wa katikati kwenda kucheza nao labda ni pembeni. Kwa hiyo unapomswitch beki kutoka eneo la katikati kukufuata wewe, ina maana unaacha space ya mtu mwingine kwenda kushambulia. Kwa hiyo namba ya wachezaji wetu ilikuwa ni nyingi kwenye eneo la boksi tofauti na wao, kwa sababu mabeki wao walikuwa na kazi kwamba bwana tukamaki Hafiz. Kwa hiyo unapoenda kumaki Hafiz, ina maana unapoondoka utamwacha mtu mmoja huko. Ndipo ambapo Max anakuja, Azizi anakuja, Pacome anakuja, tunakuwa wanaongezeka watu wengi sana. Kwa hiyo bado anahitaji kupewa nafasi, lakini kwangu mimi Hafiz ameonyesha kitu kizuri sana. Kwanza angalia zile tachi zake, tani zake, namna ambavyo anachezesha timu. Unakuta anachukua anampa mwingine, japo kuna nafasi ambazo kakosa, ni nafasi ambazo kwa steka yoyote duniani anakosa. Kwa hiyo jinsi ambavyo anazidi kupata muda mzuri, basi ndivyo ambavyo matokeo chanya katika maendeleo yake atakuja kuonekana.
Mmeanza kujichagulia wachezaji wa kuamua mechi. Mechi iliyopita aliamua Azizi, leo ameamua Max. Ni kama kuna kuwa na kasystem hivi kwa mchezaji amue mechi baadaye amue hii mechi nyingine. Nini kipo ndani ya Yanga?
Ndio maana nikasema sisi ambao tumepata bahati ya kwenda Afrika kuangalia mazoezi, wale jamaa wanashindana wao kwa wao, kila mtu anamtambia mwenzake, Azizi vipi bwana, mimi mwenyewe MVP utaniambiaje? Kwa hiyo na wengine anakuambia hapa Kome, wanakuita profesa huko, mimi mwenyewe hapa. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mwingi kwa sababu aina viungo ambao tunao ni viungo matured ambao wanaelewa nini ambacho kinahitajika kufanya. Lakini so far katika mchezo wa leo umemsahau mtu mmoja ambaye aliingia akatoa burudani nyingi sana. Namba 6 yetu ambayo tumemsajili leo amepata nafasi, furahi day na watu wamefurahi. Skudu Manoka, Maltase, Makudubela, namna ambavyo amefanya ni utofauti. Wenzetu wanaenda kutafuta na wenyewe show game, lakini umeona quality yao, watu wanalalamika. Kwa hiyo kwangu mimi mchezo wa leo so far Skudu ameonyesha kitu kizuri sana. Wengi walisema yule mchezea mpira tu, lakini kweli anacheza mpira na kupiga chenga na anatoa katika njia. Kaingia ndani ya muda mfupi, Skudu Makudubela akapiga pasi nyingi sana nzuri ambazo hazijapoteza na akatoa cross ambazo pengine mabeki wao wasingekuwa vizuri wa Singida zilikuwa ni goli, lakini namna ambavyo akichukua mpira wewe mwenyewe unaburudika. Kwa hiyo kuna wakati Skudu anapoa mpira watoto wanaamka, burudani hii iko Yanga.
Bwana, la mwisho, hii inaleta tafsiri gani kuelekea kule mnakoelekea tarehe 5 ya mwezi Novemba?
Tarehe 5 kwanza anatudai. Yani unajua mashabiki tuna deni naye. Mashabiki wengi wa Yanga katika miaka hii ya karibuni ni kama hatukupata furaha ya kumfunga mtani wetu. Msimu uliopita tumepata kombe sawa, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo. Leo msimu huu umeingia kwenye ngao tulianza vibaya. Kwa hiyo mechi ya tarehe 5 ni mechi ya kisasi. Ni mechi ambayo nataka tuwaambie kwamba viungo tuliokuwepo nao na timu tuliokuwepo nayo tunahitaji tupate matokeo chanya zaidi. Kwa hiyo hii mechi ni waombe tu Skudu, Maxi, Pacome, Azizi, Yao Yao. Yani hii mechi ndo mechi ambayo sisi tutawadai. Yani mashabiki wa Yanga tuna deni kubwa sana na mechi ya tarehe 5.
Wewe unazungumza hivyo una deni na wachezaji hao. Kuna watu wakina Onana, Wile Somba, Fabrice Luamba Ngoma wako pale, wakina Jean Otos Baleke, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, vitu mule.
Kaka unamtaja. Kaka huyo unamtaja wenyewe mashabiki wa Simba wamtaki. Huyo Onana anapata mpira pale.
Leandre Wile Somba.
Anapata mpira hajui nini cha kufanya, anaanguka mwenyewe. Kwanza si sometime labda lishe na nini, vitu vinakuwa ni vingi sana. Kwa hiyo mimi niwaambie tu sisi mashabiki tunawapenda wachezaji wetu wa Yanga, tuna deni kubwa. Yaani siku ya tarehe 5 kumkanda yule jamaa itakuwa ni faraja kubwa kweli kweli. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho hiki tunaenda kuna mapumziko kadhaa mpaka tarehe 5, maandalizi yataendelea kuwa vizuri. Tunaamini na kikosi chetu, na Mwalimu Gamondi kaambiwa bwana, wewe si umetoka Amerika Kusini kule Argentina, kombe la dunia lilipoenda, sasa Brazil mtu gani bwana huko?
Na ndo anaongoza sasa hivi kwenye ranki za FIFA.
Yes, nataka atukandie yule Robertinho yule, atukandie vizuri tufurahi.
Mshindwa Tanga kule.
Taka Tanga si ndio Tanga, lakini ukiangalia katika takwimu za mchezo si tulifanya vizuri, japo penalti haina mwenyewe.
Tanga kwenye ngao ya jamii.
Kimchezo tuliwamiliki, tulipiga pasi nyingi tu, yani kila mshabiki aliondoka pale kana burudani. Issue ilikuwa kwenye magoli. Kwa hiyo ndio maana nasema tarehe 5 tunahitaji hamna hamna yule jamaa, hamna hamna hata tatu. Yani hamna hamna tu hata tatu.
Yaani hapo ndio mnaondoka lau ahueni.
Yani aueni tatu na tatu zenyewe wanafunga wale wale tu, Azizi nani nani, basi shughuli imeisha.
Bwana, shukrani sana bwana. Ngoja niungane na mzee wangu hapa. Bwana vipi mzee wangu?
Safi sana.
Mambo mazuri? Hongera kwa ushindi ambao umeupata hivi leo.
Tunamshukuru Mungu. Kwanza tunamshukuru Mungu, mechi ilikuwa nzuri.
Mwisho wa siku tunaendelea.
Eh?
Yes, tunaendelea.
Mnaendelea.
Tutazifunga sana timu.
Eh?
Hakika tutazifunga sana timu.
Watu walidhani pengine mlipopata kale ka wakati mgumu kapale Mbarali basi mambo yangeshuka pale.
Mimi nasema siku zote kama kuna timu ambayo imezigharimu, imezionea timu nyingine ni Ihefu. Yaani mara baada ya Ihefu kuleta, yes, mara baada ya Ihefu kuleta kale kamchezo kakuifunga Yanga.
Kesi. Amekosea sana.
Amekosea sana kwa sababu timu nyingi zitaumia kwa sababu ya Ihefu.
Hasira.
Yes. Na siku zote timu kubwa haipotezagi mara mbili. Tumepoteza ile ilikuwa bahati mbaya, tumejipanga. Timu zitaumia sana. Wakati mimi naangalia ile ratiba, tulianza na Azam sana kutaka kuonyesha kwamba nazo zina mudu. Azam alijaribu ikashindikana. Singida alijaribu, amejaribu leo ameshindwa. Hata Simba atajaribu, mwisho ataondoka kwa chache tatu.
Atajaribu kwa chache sana.
Chache chache tatu.
Hivi Simba nyewe mnaichukuliaje? Tumalize kwanza na hilo.
Brother, sisi tuna wachezaji vijana sana. Hatuna wazee pale. Hatuna wazee. Sasa wenzetu wana wazee wengi. Hawawezi kukompiti kwa vijana kabisa. Hebu niambie, unataka ni nani ambaye ana uwezo kama Pacome pale Simba? Ni nani ana uwezo kama Max? Ni nani ana uwezo kama Yao Yao?
Kuna watu kama kina Clatous Chota Chama pale wapo, akina Moses Free Generali ambaye ni mchezaji mzuri lakini hata nafasi apate, akina Jean Otos Baleke, Saido Ntibazonkiza, mmoja wa wachezaji mahiri sana kwenye kikosi cha Simba.
Mimi nilitegemea useme Chama bye bye. Yaani mimi naita Baba Jeni bye bye kwa Chama.
Kisa nini?
Umri unamwacha, anafanya nini? Hebu ngoja nikuulize. Chama mwaka jana kwa takwimu mpaka mechi ya 6 alikuwa na assist 4. Lakini sasa hivi assist hizo ziko wapi? Kwa jamaa mmoja anaitwa Yao Yao Kouassi Attohoula. Ni beki. Sasa Chama ni kiungo namba 10 hapa. Kiungo mshambuliaji. Hebu niambie ametoa assist ipi kwenye ligi?
Bwana, mimi nikushukuru sana mzangu. Tutakutana lakini hiyo siku ya tarehe 5.
Asante sana, asante. Ya, na nina kumbukumbu na wewe na ndio maana nimekuja, nitakufuata.
Shukrani sana.
Asante.